Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kutoka kile kipande cha Kenya na ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa umashuhuri wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na anaamini kabisa Rais John Pombe Magufuli yupo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana viongozi wa dini wengi ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsapoti sana. Na kama hauamini wewe mwenyewe utaweza kushuhudia maneno haya ya viongozi wa dini ambao wamekuwa wakiyasema, ndipo ambapo utazidi kuona kwamba Dr. John Pombe Magufuli ni mtu ambaye amebarikiwa na ni mtu ambaye amejaliwa kwa kila kitu kile ambacho kina happen kwake, na ndio maana amekuwa akiwa kiongozi bora na kiongozi ambaye anapendwa na kila mtu.
Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli aendelee kutawala kwa haki na kweli ili sote tukae kwa amani na utengemano na nchi izidi kupata maendeleo mema. Katika kipindi hiki anapoendelea na kampeni za uchaguzi mkuu kitaifa, tunamuombea afya njema na ulinzi wako katika hatua zote. Mkutano huu unaoanza sasa tunauweka pia mikononi mwako, upate kuutawala kwa amani yako. Utujalie, tunakusihi, kuwa na uchaguzi mzuri wenye amani na hatimaye kupata viongozi wazuri katika ngazi zote kwa maendeleo ya taifa letu na watu wako. Tunaomba hivi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante sana, naomba wote tuketi na niombe jukwaa kuu tukiongozwa na mgombea na jukwaa la pili na wananchi tuwapigie makofi mengi kabisa viongozi wetu wa dini. Asante sana DJ, naomba mwimbo mmoja wa Zuchu mfupi kabisa wakati tunatafakari sala hii na dua fupi zilizotolewa na viongozi wetu. Karibu sana DJ. Mwanga oye! Punga mkono na bendera na vilemba na vyote. Magufuli oye! Asante sana ndugu mgeni rasmi, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM ndugu yetu Magufuli, naomba kwa ruhusa yako nifanye utambulisho mfupi na kisha tuendelee na ratiba yetu. Naomba nitambue uwepo wa Comrade Patrick Peter Boisafi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro, makofi mengi kwake. Naomba nitambue uwepo wa mzee wetu waziri mkuu mstaafu, mjumbe wa kamati kuu mstaafu, mzee wetu Cleopa David Msuya, makofi mengi sana kwake. Naomba nitambue uwepo wa Comrade Lodrick Mpogolo, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, makofi mengi kwake. Naomba nitambue uwepo wa kanali mstaafu Ngemela Lubinga, mlezi wa mkoa wa Kilimanjaro na mjumbe wa kamati kuu, makofi mengi kwake. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mwanga, makofi mengi kwake sana. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa anayewakilisha mkoa wa Kilimanjaro, Comrade Tadayo. Asante sana, asante sana. Naomba nitambue uwepo wa mjumbe mwingine wa halmashauri kuu ya taifa amekuja kutuunga mkono, Comrade Anna Msuya, makofi mengi kwake. Naomba nitambue uwepo wa mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo hili la Mwanga, tena kwa mara nyingine, Comrade Tadayo. Naomba nitambue, asante sana. Inaonyesha mnamuelewa eh? Asante sana. Naomba nitambue uwepo wa mbunge wa Afrika Mashariki, Comrade Ngwaru Maghembe, piga makofi kwake. Naomba nitambue uwepo wa wagombea ubunge kwa viti maalum kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye Shali Raymond, makofi mengi kwake. Tunaye Esther Maleko, makofi mengi kwake. Tunaye Zuena Bushiri, makofi mengi kwake. Na tunaye Umi Nderianga, makofi mengi kwake. Asante sana ndugu mgombea. Katika hadhara yako hii tunao pia wagombea udiwani wa kata na viti maalum. Kwa ujumla wenu msimame na makofi mengi kwao.
Ninaomba kutambua uwepo wa mabalozi, wenye viti wa mashina, viongozi wetu wa msingi. Punga mkono juu namna hii, makofi mengi kwao. Ninaomba kutambua uwepo wa wazee wetu wakiongozwa na mzee wetu Msuya ambao mko mahali hapa, makofi mengi kwao. Naomba kutambua uwepo wa vijana wote wa kike na wa kiume, nisikie vigelegele na miluzi. Naomba kutambua uwepo wa wanachama wote wa chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi, makofi mengi kwenu. Ninaomba kutambua uwepo wa wananchi wote wa Tanzania wa vyama vyote na wasio na vyama wanaotuunga mkono na wako hapa, punga mkono juu namna hii. Tanzania oye! Naomba kutambua mwisho lakini si kwa uchache, viongozi wetu wa dini waliotuongoza kwa sala na dua, makofi mengi kwao. Ndugu mgombea, naomba sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe baba yetu, kiongozi wetu mstaafu, mtu ambaye amejijengea heshima kubwa kutoka Mwalimu Nyerere mpaka alipostaafu. Yeye ni tunu katika chama chetu cha Mapinduzi na taifa. Baba, karibu useme nasi neno dogo la kutusalimu. Karibu sana. Anapokuja baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo, baba huyo, Mzee Msuya oye! Karibu sana baba.
Magufuli oye! Ngoja nisimame. CCM oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Waheshimiwa viongozi wa chama Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Kilimanjaro na viongozi mlioongozana nao, nimeomba niseme maneno machache. Nataka niseme mambo mawili matatu. La kwanza, uchaguzi huu tunaomba tuthibitishe tena usahihi wa kazi wa Tanzania waliofanya mwaka 2015 kwa kumkabidhi madaraka Mheshimiwa Magufuli. Wakati ule alipochaguliwa, na mimi nilikuwa kwenye kikao kile cha taifa. Watu wengi hawakumfahamu, na mimi nilimfahamu kama waziri hodari, anajenga mabarabara kila mahali, lakini alikuwa hajawaka katika taifa kuongoza taifa hili. Walikuwa na mashaka shaka. Alistusha kila mmoja wetu katika Watanzania milioni 60. Na miaka hii mitano mmeona wenyewe ameleta mageuzi katika kila fani yenye kugusa kila hali ya maisha ya Tanzania, na hasa Watanzania wanyonge na wenye shida. Amefungua milango ili mtu yote anayefanya kazi aweze kujipatia manufaa. Amefanya makubwa.